Fahari kubwa kwetu kwamba tulifanya maadhimisho hayo yote huku nchi yetu ikiwa salama, yenye amani na utulivu. Kwa hakika naipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulinda nchi yetu. Nashukuru pia wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa, umoja ambao unaifanya Tanzania kuwa na sifa ya kipekee. Ndugu wananchi, mwaka huu pia tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika kwa amani na utulivu. Katika uchaguzi ule, kwa mara ya kwanza, wagombea ambao hawakuwa na washindani ilibidi wapate ridhaa ya wananchi kwa kupigiwa kura ya ndio au hapana. Hii imeondosha rasmi utaratibu wa kupita bila kupingwa ambao ni hatua kubwa katika ujenzi wa demokrasia nchini. Mwaka 2024 ulikuwa wenye neema na mafanikio. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa yote. Uchumi wa nchi yetu uliendelea kuimarika na kuwanufaisha wananchi. Kati ya mwezi Januari hadi Juni 2024, uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2023. Deni la taifa nalo liliendelea kuwa himilivu. Mfumuko wa bei umebaki ndani ya lengo la asilimia 3, hali iliyochangiwa na sera madhubuti za kifedha. Tulishuhudia ongezeko la uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kati ya mwezi Januari hadi Novemba 2024 tumesajili miradi ya uwekezaji 865 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 7.7 inayotarajia kuzalisha ajira 205,000. Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZ imetoa vibali vya kuwekeza nchini viwanda vipya vikubwa 15.